Ninawasalimu wasikilizaji wenzangu na watazamaji katika forumu yetu ya Tukutane TV Baraka. Nafikiri wale ambao tuko nao sambamba katika vipindi vyetu tangu tulipoanza somo letu hili la uzazi na jinsia, tumeshawahi kuzungumzia vipengele fulani fulani huko, na tunapokwenda tunataka twende tutue kwenye pointi ambayo itatuelimisha ni jinsi gani tunaweza kujifunza kumpata mtoto wa jinsia unayotaka. Ina maana jinsia ya kike au ya kiume, kuwa na nia ya kumpata mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Nafikiri kama ulikuwa ukitufuatilia kwenye vipindi vya nyuma, niliwahi kusema kwamba tutakapofika kwenye pointi husika yetu hiyo, nitakwenda kukuonesha mitazamo miwili ya wataalamu wa afya, huku tukionesha mtazamo wa wataalamu wa awali na wataalamu wa kisasa kuhusu swala hilo. Je, inawezekana kweli kumkinga mtoto wa jinsia unayotaka au haiwezekani? Lakini kabla hatujafikia kwenye hiyo pointi yenyewe, ilitakika kwamba tuzipitie pointi fulani fulani ambazo zitakuwa ni za maandalizi, ili kwamba zituandae kufikia kwenye hiyo pointi, ili wakati tutaingilia pointi yenyewe husika ya kujifunza mtoto wa jinsia unayotaka usiwe na shida au uwe na utata tena, kwa sababu vipengele ambavyo tunavyovifundisha kimoja kimoja vitakuwa vimekuandaa tayari kuingia kwenye pointi hiyo. Na huko nyuma tulianza na pointi letu la kwanza la mzunguko, kujua mzunguko wa damu ya hedhi kwa mwanamke. Na hapo tuliona ni lini uwezekano wa kupata damu kwa mwanamke, tuliona ni nini sababisho ya damu ya hedhi kwa mwanamke. Tukajifunza pia unaweza ukafanyaje hesabu za kugundua idadi ya siku ya mzunguko wa damu ya hedhi kwa mwanamke uliye naye, au ikiwa ni mwanamke wewe mwenyewe. Na kipindi cha nyuma hapo tulitumia jedwali zetu ambazo tuliweza kuonesha wazi kabisa namna gani ambazo unaweza ukazipiga hesabu ukitumia miula mitatu au minne kutoka mwezi huu au kipindi cha damu na kipindi cha damu kingine kwa kuhesabu siku. Na tulisema unaweza ukafanya hesabu kwa miula mitatu au miula minne, na baada ya kumaliza miula hiyo unaweza ukawa na mashaka, na endapo una mashaka unaweza ukarudilia tena miula mitatu mingine au minne mingine ili kwamba upate uhakika. Na wakati tulikuwa tukionyesha hivyo, tulikwenda kugundua kwamba wanawake wote hawana taratibu moja ya kupata damu. Namaanisha nini? Ninamaanisha kwamba wanawake wote hawana siku zilizolingana idadi yao ya mzunguko wa damu. Na tulisema kwamba tuliwapata wanawake aina mbili. Kuna mwanamke ambaye ana ile ambayo tuliita regular cycle, yani cycle regular. Ina maana yeye huwaga habadilishi. Kwa mfano, anapataka damu baada ya siku 28. Ina maana baada ya siku 28 damu nyingine inafika. Baada ya siku 28 damu nyingine inafika, hadi jinsi atakavyokuwa endelevu katika siku zake za maisha. Na kuna wengine ambao wao huwaga wanabadilika badilika. Muhula huu kwa muhula huu anaweza akafanya siku 26. Kufika muhula mwingine anafanya siku 29. Kufika muhula mwingine anaweza akafanya siku 25. Sasa huyu mwanamke ni mwanamke ambaye yuko na irregular cycle au cycle irregular. Lakini kumbuka kwamba wakati tutaingia kwenye pointi yetu husika ile ya kujifunza namna gani ya kumtinga mtoto wa jinsia unayotaka, tutatakiwa tujifunze na mwanamke ambaye yeye siku zake za mzunguko wa damu huwa hazibadiliki, na maana wanawake ambao wako na cycle yenye iko regular. Na pointi ambayo tulikomea kwayo kipindi kilichopita ilikuwa ni pointi ya kuelewa utofauti kati ya mbegu za kiume. Na hapo tuliona kwamba mwanaume ana Katika mbegu za kiume, ina maana spermatozoide, kuna aina mbili. Kuna aina ya kwanza ya spermatozoide au mbegu za kiume ambao wataalamu wa afya waliziita mbegu X au mbegu X, spermatozoide X. Na tukasema kwamba hizo mbegu ni mbegu ambazo zina uwezo wa kuleta mtoto wa kike endapo mapenzi yatakuwa yamefanyika kwenye siku za rutuba za mwanamke kuchukua ujauzito. Na kuna mbegu za kiume ambao wataalamu wa afya wanaziita mbegu Y au spermatozoide Y. Hizo mbegu ndizo mbegu ambazo zina uwezo baada ya kuchangana na mbegu ya uzazi ya kike zinaleta mtoto wa jinsia ya kiume. Ina maana mwanaume anazaliwa kutokana na mbegu ya kiume Y na mwanamke kutokana na mbegu ya kiume X. Lakini sasa mbegu hizi zina utofauti, na tulisema zinatofautiana kutokana na asili, kutokana na nguvu na kutokana na muda. Siku ile tuliwahi kuonesha kwamba kutokana na asili, mbegu X ni mbegu ambazo zina muonekano, kwa muonekano zinaonekana ni kubwa kuliko mbegu Y. Na huo muonekano si muonekano ambao unaweza ukaonekana kwa macho hii ya binadamu ambayo tuko nayo, hapana. Isipokuwa inaweza kuonekana kwa vipimo ambavyo wataalamu wa afya wanavitumia kwa kuona chembe zilizo ndogo zaidi, zile zilizoonekana kwa macho. Wanatumia vyombo ambavyo vinaweza vikaonesha. Na hivyo katika muonekano mbegu X ni kubwa kuliko mbegu Y. Huo ni utofauti wa kwanza. Na utofauti wa pili tulisema ni utofauti wa nguvu. Kutofautiana kuhusu nguvu ni kwamba mbegu X, wakati baba na mama wanafanya mapenzi, inafikia kipindi baba akafanya mwago wa mbegu za kiume, ina maana anayafanya ejaculation. Wakati anamwaga mbegu za kiume kwenye uke wa mwanamke katika viungo vya uzazi vyake, mwendo ambao hizi mbegu hutembea hadi kufikia sehemu ambapo wanaweza wakakuta mbegu ya kike ili waweze kuchangana. Wataalamu wa afya wanaonyesha kwamba zile mbegu kabisa zilizo haraka zaidi kuwahi kufikia mbegu ya kike baada ya kumwagwa, ina maana baada ya ejaculation, zinaweza zikafanya muda wa saa 1.5 au saa 2 zinafika sehemu husika ambayo wanaweza wakakuta mbegu ya kike ili pawepo mchanganyiko utakaoleta ujauzito baadaye. Na hivyo katika hizi nguvu, mbegu Y au zile mbegu ambazo zinaweza kuwa na uwezo wa kuleta mtoto wa kiume huwa zinatembea haraka kuliko mbegu X. Na hivyo kitaalamu au kielimu imekadirishwa kwamba ni kama vile zinatembea mwendo, zile zilizo haraka zaidi ni kama vile zinatembea mwendo wa 0,6 mm per minute kwa dakika moja, 0.6 au 0.4 mm kwa dakika moja, ili zifikie muda wa saa 1.5 au masaa 2 kufikia eneo husika. Na hilo linatofautiana na nini? Na jinsi wamama nao wanatofautiana urefu wa mfuko wa uzazi, kwa maana wote hawawezi wakalingana, jinsi tulivyo tofauti maumbile na jinsi pia viungo vyetu vya uzazi navyo vinapishana. Na utofauti wao watatu ni nini? Utofauti watatu wa mbegu za kiume ni kusema kwamba ni muda. Muda kivipi? Ina maana mbegu za kiume baada ya baba amezimwaga, kipindi kile cha mapenzi yanapita, baba akamwaga mbegu za kiume. Mbegu za kiume zina muda ambao zinakaa mle ndani kwenye viungo vya uzazi na kuwa na uwezo wa kusubiri kupata mbegu ya kike ili kwamba zichangane, na baada ya kuchangana ziweze kuleta ujauzito. Na muda huo ukiisha, basi ni kama vile zitakuwa zinakufa. Sasa utofauti ni nini? Mbegu za kiume zote kwa jumla haziwezi zikapita siku 5. Siku 5 zinakaa muda wa siku 3 kwenda siku 5.
Na kumbuka kwamba zile zilizo na nguvu zaidi ya kukaa kwa muda zinafika mpaka siku 5, na zile zinazochoka zaidi zinakaa kuanzia siku ya 3 zinaanza kuchoka. Na katika huu muda zile mbegu ambazo zinatembea haraka, ina maana mbegu Y kadiri zinavyotembea haraka kwa kasi kuliko mbegu X, na ndivyo zinachoka haraka kuliko mbegu X. Na kadiri mbegu X zinatembea na hafifu na mwendo ambao ni mdogo, na jinsi hivyo hivyo nazo zinakaa muda mrefu. Hapo ninataka kumaanisha kwamba mbegu ambazo zinaweza kuanza kuchoka tangu siku ya 3 ni mbegu Y kwa jinsi zinatembea kwa haraka, na mbegu ambazo zinapaswa kufikia mpaka siku ya 5 ni mbegu X. Huo ndio utofauti wa hizo mbegu za kiume, wakitofautiana kiasili, nguvu pamoja na muda. Nitataka pia nikuoneshe muda wa mbegu ya kike. Mbegu ya kike tulisema ni nini? Mbegu ya kike au mbegu ya uzazi wa kike ndio ile Wafaransa wanaita ovocyte au ovule. Hii baada kuwa imetengenezwa kwenye viungo vya uzazi, ina maana kule kwenye ovary. Ovary ndio inatengeneza ile mbegu ya kike. Baada kuwa imetengenezwa hii mbegu, inaachiliwa ili kwamba iende sehemu husika ya kuweza kukutana na mbegu za kiume ili pawepo mchanganyiko wa kuleta ujauzito. Sasa baada ya kutengenezwa mbegu ya kike, hii mbegu ya uzazi ya kike kwenye ovary, nayo ina muda wake wa kukaa ili kwamba ikutane na mbegu za kiume ili pawepo mchanganyiko. Haikai siku zote. Na siku hizo za maisha ya mbegu ya kike ndo siku ambazo ni siku husika ambao wataalamu wanasema ni siku za rutuba, les jours de la fertilité. Ni siku ambazo tunapaswa kutingana.
Unatafuta watoto, ikiwa una nia ya kutafuta ujauzito kwa mke.
Wako, unapaswa utingane na hizi siku ambazo ni za rutuba kwa mwanamke. Kwa hiyo shida ni kwamba hiyo mbegu ya kike au ovule au ovocyte ikitengenezwa ina muda tu wa siku moja na inapoteza uwezekano wa kuweza kuchangana na mbegu za kiume ili pawepo ujauzito. Siku moja tu au siku mbili. Ina maana kuna mbegu ambazo zinaweza zikafanya masaa 24 na zinaisha, zinapoteza ule uwezo. Kwa siku nyingine au kwa bahati nyingine zinaweza zikafanya siku mbili, na maana masaa 48. Ila sasa kuna wataalamu wengine wanaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kufikia siku ya tatu baada ya kupitisha masaa 48, na maana siku mbili. Endapo inaweza ikapata uwezo wa kufikia siku ya tatu, haiwezi ikapitisha masaa 16. Kwa hiyo katika kutinga siku hizo za rutuba kwa mwanamke, unatakiwa kwanza uanze kujifunza kwa muda wa masaa 24, kujua kwamba mbegu ya kike inaweza ikaishi tu kuwa na uwezo wa kuchangana mbegu ya kiume kwa kuleta ujauzito kwa muda wa masaa 24 au kwa muda wa masaa 48, au ikiingia kwa siku tatu haiwezi kupitisha masaa 16. Sasa muda huo ukiwa umepita na hii mbegu ya kike haikuweza kupata spermatozoidi, hizo siku zikipita, baba, hata kama huo umejiandaa kivipi kwamba leo nimejiandaa mechi itakuwa vizuri, uweze ukaleta ujauzito kwa mke wako. Na kama unakuwa na siku ambazo uwaga unaswata siku hizi, basi utakaa muda mrefu na mke wako na apokee ujauzito, na huku mkawa na msongo wa mawazo na maswali mkijiuliza uliza, haya yametokea wapi, nini na nini, labda atunzwe. Lakini kama ungejua kuzitinga siku husika ambazo zinaweza kuwa na uwezo wa kuchukua ujauzito mwanamke, basi utatakiwa ujifunze siku hizi za rutuba ya mwanamke. Nafikiri hapo utakuwa unanielewa vizuri, lakini niseme kwamba Pointi iliyopita tulionyesha vizuri namna gani unaweza ukazipiga hesabu, lakini nataka nikupatie formula iliyo ndogo sana kwa kujua siku ambazo zina uwezekano wa kutengenezwa yai ya kike ya uzazi kwa mwanamke katika viungo vyake vya uzazi. Utajuaje siku hiyo ili kwamba uwe na uhakika, nikienda siku hii hakika kwenye viungo vya uzazi vya mke wangu kunatengenezwa yai? Sitaki nikubebe huku na huku, nitakupa formula iliyo ndogo tu. Na formula hiyo ni nini? Ni kwamba kama umeisha jifunza mzunguko wa damu ya hedhi ya mwanamke wako, labda ukagundua kwamba yeye ni mwanamke ambaye yuko na irregular cycle au cycle regular, huwaga habadilishi siku. Ina maana formula yenyewe iko hivi: kama mwanamke wako atakuwa mfano na siku 29, baada ya siku 29 huwaga anapata damu kwa wale wanawake wasiobadili. Ina maana wewe ni kuchukua idadi ya siku ya mzunguko wa damu unapunguza siku 14. Kwa mfano, awaga anapata damu baada ya siku 29. Ukichukua siku 29 kupunguza siku 14 utapata ni 15. Sasa hiyo siku ya 15 ni siku ambayo utahesabu tangu leo hivi mwanamke alianza kupata damu leo, alianza kuona damu inatokea kwenye sehemu za uke wake zinatoka ile damu ya hedhi. Hiyo hiyo siku tulisema kwamba ndio unatakiwa uanze kupiga hesabu, ndio siku moja. Sasa alianza damu leo, unaanza kuhesabu ndio siku ya kwanza na kuendelea. Anaweza kakauka kwenye siku 3 au baada ya siku 4, na wengine wanakwenda hata kwa siku 5. Wewe anza kupiga hesabu siku ile damu ilianza kutokea. Ukifikia siku ya 15 kwa wale wanawake wasiobadili, kama siku za mzunguko wa damu ni siku 29, na maana siku ya 15 baada ya yeye kupata damu kwenye viungo vya uzazi pana uwezekano wa kutengenezwa nini? Yai ya kike. Na siku hiyo unaanza kuipiga hesabu, unaanza kujipiga hesabu kwamba hutakiwi kupoteza hiyo siku kufanya mapenzi kama utakuwa una nia ya kutafuta ujauzito. Siku ya 16 hivyo hivyo, kwa sababu tulisema inaweza pia ikakaa masaa 48. Kama ni mwanamke wa siku 27, kwa wale ambao huwaga wabadili, ukichukua 27 kupunguza 14 tutakuta kwamba ni siku ya 13. Ina maana kwamba hiyo siku ya 13 baada ya damu ya hedhi ni siku ambapo kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke patatengenezwa yai ya kike, na unakuwa makini na hiyo siku kwamba tayari kunatengenezwa yai ya kike, na labda baada ya hiyo siku ya 13 hakutakuwa na bahati tena, kwa sababu kama itakuwa imekaa masaa 24 tu na ikapoteza uwezo wa kuchangana, basi. Kwa hiyo siku ya 13 au siku ya 14 ni siku ambazo ni za rutuba kwa mwanamke huyo. Kama mwanamke atakuwa huwa yeye asiyebadili, lakini anapataka damu baada ya siku 28, 28 kupunguza 14 tunapata siku 14. Na maana siku ya 14 baada ya damu ni siku ambayo ina uwezekano wa kutengenezwa yai baada ya mwanamke kuwa alipata damu ya hedhi, na huwa unatengana na siku hiyo ya 14 au siku ya 15 kulingana na uwezekano wa kukaa masaa 24 au masaa 48. Hivyo hivyo, ila shida ni kwamba wanawake wote hawapati damu kwa regular cycle, hawana wote cycle regular. Kwa hiyo nitakuja nikufundishe pointi ambayo itakuja, nitakuja nikufundishe unaweza ukafanyaje ili ugundue kwanza hizi ni siku ambazo ninaweza nikampatia ujauzito mwanamke, au siku hizi aweza akachukua ujauzito japokuwa waga anabadili badili. Hiyo tutakuja tuifundishe kwenye jedwali zetu ambazo tutakazoziandaa ili kwamba uelewe vizuri. Siwezi nikazifundisha bila jedwali. Kwa hiyo pointi itakayofuata baadaye nitakuonesha ni siku zipi hata kama mwanamke ana uwaga anabadili siku za kupata damu, Unaweza ukamwingilia siku gani ili kwamba achukue ujauzito, na unaweza kumwingilia siku gani ili kwamba asichukue ujauzito endapo mnanyamaza kwa kutokutafuta ujauzito, labda ni kwa sababu ya watoto ni wadogo au kwa sababu zingine za kiafya. Ndio hivyo nataka nikuambie, ila nataka nikome kwenye point hii kwa leo. Nataka nikuambie ka point ka mwisho, nataka nimalizie na point hii. Nitakuonesha dalili za mwanamke. Wewe baba au wewe mama, wewe mwenyewe unatakiwa uzigundue hizi dalili, uzifahamu hizi dalili. Kama kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke pametengenezwa na yai ile ya uzazi, ile ovile au ile ovosite imeisha tengenezwa ndani kwenye viungo vya uzazi, kuna dalili ambazo zinaonekana kwa macho kwa mwanamke na ambazo kupitia hizo unaweza ukajifunza na kugundua kwamba mwanamke wangu au mimi mwenyewe mwanamke niko kwenye siku za rutuba, ina maana niko kwenye siku ambazo zina uwezekano wa kuchukua ujauzito. Dalili hizo ni dalili gani? Dalili ya kwanza, mwanamke kwanza anaanza kubadili ujoto wa mwili. Kama yai litakuwa imetengenezwa kwenye viungo vya uzazi, mwanamke huwaga anaanza kupandisha ujoto wa baridi. Unaweza ukamgusa mwanamke wako, unaanza ona kama vile anaanza kuwa na homa, ameanza kuwa na moto moto hivi kwenye mwili. Hiyo ni alama ya kwanza ya siku za rutuba za mwanamke. Na alama ya pili ni alama ambayo wanawake wamezoea sana wenyewe. Wanawake wana zoezi ya kuingiza vidole kwenye uke, alafu wakafikia kwenye sehemu ambayo sisi waga tunaita cervix. Wafaransa wanasema col de l'utérus, ni cervix kwa Kiswahili. Hiyo sehemu wakati wanaingiza vidole, akitoa vidole vyake anaweza akaja na vimajimaji hivi. Sasa hivyo vimajimaji, kama ni kipindi ambacho yai ya uzazi imeisha tengenezwa mle ndani kwenye viungo vya uzazi vya ndani, anaweza akatilia vile vimajimaji hewani hivi, unaona vinajikokota vyenyewe bila kukatika. Gundua kwamba alama hiyo ni alama ambayo inaashiria kwamba kwenye viungo vya uzazi pana yai tayari ambayo inasubiri mbegu za kiume ili kwamba pawepo mchanganyiko wa kuleta ujauzito. Hiyo ni alama ya pili. Kama siku hizo za rutuba ziko, lazima pawepo mabadiliko ya hivi vimajimaji kutokana na cervix ya ndani ya uke wa mwanamke. Pia kwenye cervix, yule mwanamke au wewe mume wake, ikiwa mna tabia hii, unaweza ukaingia na vidole na ukafika ile sehemu, alafu ukaona kama ile cervix inalegea. Sasa utajuaje? Kwa sababu wewe si mganga. Nitakupatia tu alama ambayo utaitumia. Unaweza tu ukajigusa hapa kwenye pua hapa hivi, jinsi ninavyojigusa hapa kwenye pua, unaona kwamba kidole ni kama vile kinabonyea hivi. Kipindi hicho utaona kama cervix inalegea, ni kama vile ukiponda kidole hivi inakwenda na unaachilia, inakwenda inaachilia. Lakini wakati ambao si wa siku za rutuba, cervix huwa iko ngumu. Basi hiyo ni alama nyingine ya kujua kwamba inaanza kuashiria kuwa mwanamke anataka kuingia au yuko kwenye siku za rutuba za kuweza kuchukua ujauzito. Inaashiria kwamba kwenye viungo vya uzazi vya juu au vile vya ndani zaidi, kwenye ovary tayari pametengenezwa yai ya kike, ovile au ovosite. Na alama ya mwisho hiyo tunaiona pia kwa mwanamke, ni alama ambayo tunaita ni alama ya jogoo. Alama ya jogoo, le signe de coq. Sasa hii alama ya jogoo inamaanisha nini? Alama ya jogoo ni kwamba sisi watu tunamjua jogoo ni kuku dume. Huyu kuku dume jogoo ana tabia moja hivi ambayo unatakiwa ujifunze, na hiyo ujifunze pia kwa mke wako kipindi hiki anaingia kwenye siku za rutuba.
Jogoo anafanya nini? Jogoo kila mara anapomtaka kuku wa jike wafanye mapenzi, anatumia mbinu moja hivi ambayo nafikiri wote tumeshagundua hili. Jambo la kwanza, jogoo anafanya nini? Jogoo anatafuta chakula, anatafuta kwanza chakula. Akishapata chakula ndo anamuitisha sasa yule kuku wa dike. Basi yule kuku dike anaposikia kwamba kuna mwito fulani kwa sababu ya chakula kilichoandaliwa na jogoo, anakuja kwa haraka, na anapokuja kwa haraka akitumia kile chakula tu, na hapo hapo hivyo yule jogoo anachukua nafasi ya kumpanda na anafanya nini? Wanafanya mapenzi. Nataka nimaanishe nini? Alama ya jogoo kwa mwanamke si kwamba mwanamke wako atageuka kuwa jogoo, hapana, ila ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa na ziada ya hamu ya mwanamume. Ina maana mwanamke anakuwa na nia ya kumsogelea mume wake kila saa. Anaweza akakutilia maji bafuni na ukafanya dakika mbili, alafu akafika akakuuliza bado hajamaliza. Utakuwa huko chumbani bado unajiandaa, sijui unajipaka mafuta, anafika vipi hapa? Ina maana anatafuta sehemu ya kujipitisha pitisha karibu ya mume wake, ili kwamba wewe mwenyewe ugundue kwamba ana nia ya kutaka kufanya mapenzi. Gundua kwamba wanawake wengi wanakuwa na shida ya kuweka mambo wazi endapo wanataka tendo la ndoa litendeke. Wanakuwa wanasikia haya mara nyingi kusema kwamba mume wangu mimi ninataka. Walio wengi hawawezi kusema hivyo, lakini utagundua na alama hii ya jogoo, anakuwa akikusogelea sogelea kila saa, hataki muachane, ukizunguka hapa yuko na wewe. Hiyo ndiyo alama, ni alama ambayo inaashiria kipindi kile hamu yake imezidi. Na kwa nini hamu yake inazidi? Inazidi kwa sababu kwenye viungo vya uzazi tayari pametengenezwa yai ya kike ambayo ina uwezo wa kusubiri mbegu za kiume ili pawepo mchanganyiko na kuleta ujauzito. Hizo ndio siku za rutuba, na hizo ndizo alama ambazo zinaashiria kwamba mwanamke yuko kwenye hizo siku za rutuba. Basi kupitia hizo unaweza ukajua kwamba mwanamke wangu yuko kwenye siku ambazo ana uwezo wa kuchukua ujauzito. Lakini tuendelee fuatana na sisi katika vipindi vinavyokuja, baada ya kukufundisha ni lini mwanamke atachukua ujauzito hata kama anabadili siku za mzunguko wa damu ya hedhi. Tutaingia sasa kwenye pointi yetu husika ambayo tutatakiwa tujifunze vipi tumtinge mtoto wa kiume na vipi tumtinge mtoto wa kike. Lakini kumbuka kwamba kwenye pointi hiyo nitakuonesha mitazamo miwili ya wataalamu wa afya.